Jina langu naitwa Meekness Ngasu Ningambazi. Mimi ni mwandishi wa habari. Na siku ya leo ninapenda kukukaribisha katika kipindi cha Miki TV, ambako siku ya leo nitaongelea mambo muhimu ambayo unaweza ukafanikiwa katika maisha yako. Mambo muhimu ambayo unaweza ukiyafanya katika maisha yako ukafanikiwa. Jambo la kwanza ikiwa ni kupenda kile ambacho unakifanya. Penda kile ambacho unakifanya. Nikiwa na maanisha ya kwamba kila mmoja hapa duniani amekuja kwa kusudi maalum kabisa. Na utakapotambua lile kusudi lako maalum kabisa na kufanya kile ambacho umeitiwa, hapo ndipo utaona kama matokeo mazuri, utaona mafanikio mazuri kwa kile ambacho unakifanya. Kama wewe ni mwalimu, fanya kazi yako vizuri, fanya kazi yako kwa uaminifu, na Mungu atakubariki kwa kile ambacho unakifanya. Hata kama wewe ni mkulima, mtu yoyote yule ambaye unafanya kazi, mfanya biashara, daktari, penda kile unachokifanya. Na utakapopenda kile unachokifanya na kukifanya, utakapopenda kile unachokifanya na kukifanya kwa uaminifu kabisa, Mungu atakusaidia na utapata baraka nyingi tele kabisa ambazo zitaweza kukufikisha viwango vingine. Cha msingi, penda kile ambacho unakifanya. Penda kile unachokifanya. Kama mimi ni mwandishi wa habari, napenda kuelimisha jamii. Ni kazi yangu, ninaipenda. Ninaamini ya kwamba kupitia kazi yangu hii nitaendelea kubarikiwa na Mungu kunipeleka viwango vingine. Cha msingi, penda unachokifanya. Jambo la pili, angalia marafiki ambao unatembea nao. Angalia marafiki ambao unatembea nao. Wapo marafiki ambao wanakatisha tamaa sana. Mtu anakukatisha tamaa mpaka anakutolea na mfano wa kitu unachotaka kukifanya, na anakutolea mfano wa mtu ambaye amefanya kitu hicho na akashindwa. Kwa hiyo sasa nikusihi, angalia na marafiki unaoweza kutembea nao. Wapo marafiki ambao sio lazima usikilize ushauri wao. Wapo marafiki wanaokatisha sana tamaa. Cha kukushauri ni kwamba chagua marafiki ambao ni sahihi, marafiki ambao unaweza ukatembea nao katika safari yako ya maisha. Jambo lingine, epuka sana kukata tamaa. Usikate tamaa kwa sababu ukikata tamaa utashindwa kufanya mambo yako ya msingi. Nikusihi, kama umekata tamaa kwa jambo ambalo unafanya, kama umekata tamaa kwenye biashara, inuka tena, anza upya na Mungu atakusaidia kwa jambo hilo. Kwa sababu roho ya kukata tamaa ni mbaya sana. Roho ya kukata tamaa inaweza isikufikishe mahali ambapo Mungu amekusudia ufike. Nikushauri, endelea kufanya mambo kwa uaminifu kabisa na Mungu atakubariki. Kumbuka kuangalia na kuelewa kile nilichokisema siku ya leo. Kumbuka hii ni Miki TV. Jina langu ni Meekness Ngasu Ningambazi. Tukutane katika wakati mwingine. Nami nakuambia bye bye.